أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu Islam, ufuatao ni mukhtasar wa hutuba yetu ya Ijumaa inayozungumzia vipi tutajenga familia bora, vipi tutajenga familia yenye furaha. Ndugu Islam, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hatuna budi kumshukuru tena Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye kwa mapenzi yake akatujalia bado ikawa tuko hai tunapumua. Wallahi, hii ni neema kubwa kabisa ambayo kila mmoja wetu inamwajibikia kumshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wako wengi ambao walitamani na wao wawe pamoja nasi, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala, wako ambao amewachukua, wako ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewafisha tayari, wako makaburini, wako ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa mtihani wa maradhi, wako vitandani na wengine wako mahospitalini, wako ambao kwa namna yoyote ile hawakuweza kufika hapa. Ndugu Islam, wallahi hii ni neema kubwa kabisa ambayo kila mmoja miongoni mwetu inamwajibikia kuishukuru neema hii. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, hata mukitaka kuhisabu neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, la tuhsuha, hamwezi kujua au hamwezi kudhibiti hisabu ya neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa. Shukrani ndogo kabisa tusemeni alhamdulillah, lakini kubwa kuliko zote ni kutekeleza amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala kiukamilifu wake na kujiepusha na yale yote ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukataza. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala waliotangulia mbele ya haki Allah warehemu huko waliko, ajalie makaburi yao yawe miongoni mwa mabustani ya peponi, na wale wagonjwa Allah Subhanahu wa Ta'ala awape shifa ya haraka. Ndugu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, Bismillahir Rahmanir Rahim, ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Allah mtukufu katika aya hii anatuambia, ya ayuhan nas, enyi watu, ittaqu rabbakum, muogopeni Mola wenu mlezi, alladhi khalaqakum min nafsin wahida, ambaye amekuumbeni kutokamana na nafsi moja, wajaala minha wajaala min wajaala wa khalaqa minha zawjaha wa khalaqa minha zawjaha, na akamuumba mke wake kupitia nafsi hiyo hiyo. Wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, Allah Subhanahu wa Ta'ala akaeneza wanaume wengi kupitia wawili hao na wanawake wengi. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham, na mcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwake au kwaye mnaombana, lakini pia mumche Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya arham, jamaa zenu. Ndugu Waislamu, namna gani au vipi tutaweza kujenga familia bora? Kwa sababu tunapojenga familia bora tutapata jamii iliyo bora. Tukipata jamii bora, jamii iliyokuwa mzuri yenye maadili ya Kiislamu, Basi matokeo yake tutapata umma ambao ni bora vile vile, umma ambao unamjua Allah subhanahu wa ta'ala na kufuata sawa sawa amri zake na kujiepusha na makatazo yake. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametufahamisha namna gani tunaweza sisi kujenga familia iliyo bora. Tunaweza kujenga familia bora ili tuweze kupata jamii bora, tuweze kupata umma uliokuwa bora. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatwambia katika hadithi aliyopokea Abu Hurairah radhiyallahu anhu pale aliposema, tunkahu almar'atu li arba, mwanamke huolewa kwa sifa nne. Ya kwanza kabisa lijamaliha, uzuri wake, walihasabiha, hasabu yake au nasaba yake, walimaliha, na mali yake. Sifa ya mwisho ya nne, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema walidiniha, na dini yake. Kisha akasema fadhfar bidhati dini taribat yadaki, tafuta mwanamke au mke mwenye dini ili uweze kupata utulivu. Kwa hiyo mtu anaweza kufanikiwa mwanzo kabisa pale ambapo atachagua mke ambaye ni mwema, mke ambaye ameshikamana sawa sawa na dini ya Kiislamu. Kwa hiyo unapofanikiwa katika jambo hili, unapopiga hatua katika jambo hili la kupata mke aliye mwema na mke pia kutafutiwa mume ambaye ni mwema, tayari hatua ya kwanza, hatua ya mwanzo kabisa tayari tumeshaipiga kusonga mbele kwenda kutafuta au kupata kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala familia iliyo bora. Kwa hiyo tukifeli hapa, ndugu Waislamu, tukifeli hapa, tukikurupuka katika msingi huu ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuwekea, basi tutambue kwamba kitakachofuata ndani yake katika ndoa hiyo, kwanza hakutakuwa na utulivu, hakutakuwa na mapenzi ndani yake, hakutakuwa na rahma ndani yake. Lakini pia kizazi kinachokuja, wallahu a'lam, Mwenyezi Mungu ndiye anayejua zaidi. Kwa sababu gani tumekosea msingi sahihi wa kutafuta mke ambaye ni bora na vile vile kutafuta mume ambaye ni bora? Leo ndugu Waislamu, katika jamii zetu tunaona kwamba mke aliye bora ni yule mwenye sura mzuri, au ni yule mke ambaye ni mzuri, mrembo, mwenye uzuri wake, au mke ambaye ana mali, au mke ambaye kabila yake ni kubwa. Haya ndiyo au hivi ni vigezo. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam akatwambia hala hala, tafuteni mke ambaye ana dini, kwa sababu ukitafuta mke ambaye ana dini, au mzazi wali, ukimtafutia binti yako mume ambaye mwenye dini, dhu akhlaq, mwenye tabia njema, basi bila shaka lile lengo la ndoa litapatikana. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Rum anatuambia, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii anatueleza lengo la ndoa, anatueleza umuhimu wa ndoa. Lile lengo la ndoa ni lipi? Allah akatuambia wa min ayatihi, na katika ishara zake Allah jalla jalalu, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, amekuumbieni wake zenu kutokamana na nafsi zenu. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, akajalia baina yenu mapenzi na rahma. Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba wake zetu kupitia nafsi zetu, lengo tupate nini? Utulivu. Litaskunu ilaiha, ili tuweze kupata utulivu ndani ya majumba yetu.
Tupate utulivu ndani ya ndoa zetu, tupate utulivu ndani ya mali zetu, tupate utulivu katika kizazi chetu, tupate utulivu katika jamii kwa ujumla. Litaskunu ilaiha wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na akakujalieni Allah subhanahu wa ta'ala mapenzi na rehma. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun, hakika katika haya kuna ishara, kuna alama za wazi kabisa, lakini kwa nani? Liqaumi yatafakkarun, kwa watu wenye kutafakari, watu wenye kutumia akili zao, wenye fikra mzuri. Ndugu Waislamu, leo tunaona kwamba ndoa nyingi katika jamii zetu za Kiislamu utulivu umekosekana, mapenzi ndani yake hakuna, huruma ndani yake hakuna. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kupoteza msingi ambao ni madhubuti kabisa, ambao Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuwekea alipotuambia tunkahul mar'atu li arba, akataja zile sifa, mwisho akasema chagueni mke ambaye ana dini. Kwa sababu gani? Mtapata utulivu, mtapata utulivu ndani yake. Kwa hiyo leo ndoa nyingi unakuta zinavurugika kwa sababu utakuta mtu anachagua mke, anatafuta mke mtandaoni, anatafuta mke kupitia mitandao ya kijamii. Wewe umeona wapi mtu kutafuta mke katika mitandao ya kijamii? Imekaaje hii? Hivi ndivyo ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kwamba wewe utafute mke katika mtandao wa kijamii. Leo tuko mbali na maadili ya dini yetu ya Kiislamu, tuko mbali na yale mafundisho ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha. Tuko mbali na mafundisho ya dini yetu ya Kiislamu, na ndiyo maana leo hii utakuta ndoa nyingi zinavurugika. Mtu anaoa leo Ijumaa mathalan, baada ya wiki moja, mwezi mmoja, ndoa inavunjika. Hakuna mapenzi, hakuna huruma ndani yake, ni ugomvi, chuki na uadui, kama vile kwamba labda, wallahu aalam. Wallahi ni mambo ambayo yanasikitisha katika jamii zetu, na haya tunayofanya ni sisi Waislamu. Ndoa ngapi zinavurugika? Kwa sababu gani? Tumepoteza dira, hatukufuata misingi sahihi ya dini yetu ya Kiislamu. Kwa hiyo wapi mapenzi yatapatikana? Wapi huruma itapatikana? Wapi utulivu utapatikana? Kwa hiyo ndugu Waislamu, familia bora, familia yenye furaha, jamii bora, umma kwa ujumla wake, msingi wake wa mwanzo kabisa ni mtu kutafuta mke ambaye ni mwema, au wali mzazi wa binti kumtafutia mke wake mume ambaye ni mwenye maadili mazuri, mwenye maadili ya Kiislamu. Tukifanya hivi biidhnillah, kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, basi kheri itatawala katika majumba yetu, huruma itatawala katika familia zetu, mapenzi yatatawala katika ndoa zetu. Ndugu Waislamu, tumche Allah subhanahu wa ta'ala, tumwogope Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile tukifanikiwa katika msingi huu, tukifanikiwa katika hatua hii ya mwanzo kabisa, bila shaka kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala tutapata kizazi kilicho bora, tutapata kizazi ambacho chenye kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, kizazi ambacho kitakuja kuthamini amri za Allah subhanahu wa ta'ala na kutekeleza sawasawa mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha na makatazo yake yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza. Ndugu Waislamu, familia bora, watoto bora ni wale ambao unawahimiza katika swala wakafuata, wakakufuata, wakafuata yale ambayo unawaelekeza. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi anatufahamisha, baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kuturuzuku watoto ambao ni bora, kizazi chema, Mtume sallallahu alayhi wasallam anakuja kutufundisha sana namna gani tunatakiwa sisi hichi kizazi chema, hawa watoto tuwalee vipi. Tayari Allah amekujalia tayari, alhamdulillah, umepata neema ya mke mwema, au mke amepata neema ya mume ambaye ni mwema. Allah ameruzuku kizazi hichi. Kizazi kinatakiwa kilelewe vipi?
Tutambue ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anakuja kutufundisha sasa. Anatuambia katika hadithi yake pale aliposema, allimu auladakumus salata, wafundisheni watoto wenu kuswali, wafundisheni watoto wenu kuswali, wa hum abna'u sab'a, wanapofikiria umri wa miaka 7. Mtoto akifikiria umri wa miaka 7, mzazi kama mzazi au mlezi nyumbani anatakiwa amsimamie, amfundishe swala iliyokuwa sahihi, amfundishe kuswali, amfundishe namna gani achukue udhu wake, tohara yake kwa ujumla, lakini pia amfundishe namna gani aswali, amfundishe namna gani amuelekee Mola wake mlezi. Kwa hiyo haya ndiyo mafundisho ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ametufundisha. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii akatwambia, wadhribuhum ala tarkiha, wapigeni hao watoto kwa kuiacha hii swala watakapofikiria umri gani? Watakapofikiria umri gani? Miaka 10. Ina maana anapofikiria umri wa miaka 7, miaka 8, miaka 9, mzazi anatakiwa amlee mtoto wake katika kumfundisha ibada ya swala, aizoee ibada ya swala, ili akifikia umri wa miaka 10 tayari ibada ya swala imeshaingia katika nafsi yake, tayari ibada ya swala anaipenda kutoka moyoni kwake. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wadhribuhum ala tarkiha, wapigeni, wapigeni kwa kuiacha swala. Leo tujiulize, ni nani ambaye anamkamata mtoto wake anamwadhibu kidogo kwa ajili ya swala? Ni nani? Sio sisi ambao tunatoka alfajiri kwenda misikitini kutekeleza swala ya alfajiri, na watoto wetu ambao tunawaacha majumbani wamelala. Sio sisi. Tunategemea nini? Tunategemea jambo gani, ndugu Waislamu, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha tuwafundishe watoto wetu kuswali wanapofikiria umri wa miaka 7, tuwapige wakifikiria umri wa miaka 10. Leo kwa nini sisi tunakwenda misikitini watoto wetu ambao na wakati mwingine tayari wameshafikiria umri wa kubale, sio miaka 7 wala 8 wala 10, bale tayari, lakini tunawaacha majumbani wamelala, hatuna habari nao. Mtoto humuulizi ushaswali ya dhuhuri, umeswali la asiri? Hakuna muda huo, huna mzazi kabisa kumuuliza mtoto wako, kumfuatilia anaswali aswali. Lakini unao muda wa kumuuliza mtoto wako, umekwenda shule leo, umesoma nini? Huo muda huo tunao, lakini muda wa kuwasimamia watoto wetu juu ya ibada hatuna. Na ndio maana utakuta jamii sasa hivi imeoza, jamii inanuka uvundo. Leo tupige mahesabu, ni vijana wangapi hawaswali, watoto wangapi ambao tayari wanatakiwa waje misikitini kuswali, wako huko wanacheza majumbani, wamekaa hawana habari yoyote, pengine kwenye ma TV, wapo kwenye ma PS, hawana habari na swala, hawana habari ya chochote. Wao ni michezo na michezo na wao. Tunajenga familia gani? Tunajenga jamii gani? Tunajenga umma upi? Umma gani? Tunakwenda wapi sisi, ndugu Waislamu? Halafu tunapiga makelele. Mtoto ukimuacha hukumpa maadili aliyokuwa mema, basi wako ambao watamfundisha kwa namna wanavyojua wao. Na ndio maana atakujia mtoto anakata mapanki, utaona ni jambo la kawaida, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza jambo hili. Hili jambo Mtume sallallahu alaihi wasallam amelikataza na hadithi ipo. Leo vijana wangapi wanakata mapanki, tunaona ni jambo la kawaida. Leo vijana wangapi wanashusha suruali makalioni, tunaona ni jambo la kawaida. Ndugu Waislamu, tumche Allah subhanahu wa ta'ala, tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala, tutambue kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kullukum ra'in wa mas'ulun an ra'iyati, kila mmoja ni mchunga na kila mchunga ataulizwa juu ya kile ambacho amekichunga. Falimamu ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyati, kiongozi namba moja ni mchunga. Siku ya Kiyama ataulizwa wale alioongoza amewachunga vipi. Warajulu ra'in fi ahlihi wa huwa mas'ulun an ra'iyati, mume au mtu ni mchunga katika watu, ni mchunga kwa watu wake wa nyumbani, mke wake na watoto wake, Na siku ya Kiyama atakwenda kuulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, familia yake ameichunga vipi? Walmar'atu ra'iyatun wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha, mwanamke pia, walmar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha, mwanamke pia ni mchunga kwa nyumba ya mume wake, na siku ya Kiyama ataulizwa nyumba yake, nyumba ya mume wake aliisimamia vipi, aliichunga vipi. Kwa hiyo hakuna yoyote siku ya Kiyama atakayechomoka, hakuna yoyote siku ya Kiyama atakayeokoka. Kila mmoja ataulizwa, una familia wewe, familia yako uliichunga vipi? Familia yako uliielekeza vipi katika dini? Kila mmoja ataulizwa. Ndugu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anatuambia, wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha, waamrishe watu wako kuswali na wewe uendelee kufanya hivyo. Wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha, waamrishe watu wako kuswali. Watu wako ni wapi? Ni mke wako na watoto wako. Uamrishe kuswali. Hii ni amri kutoka kwa nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni Qur'an. Haya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, anatuamrisha sisi wazazi na walezi tuamrishe watoto wetu, wake zetu kuswali. Ndugu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Ni nani? Ni sisi. Ku anfusakum wa ahlikum nara, ziokoeni nafsi zenu. Ku anfusakum, ziokoeni nafsi zenu, wa ahlikum, na jamaa zenu, watu wenu. Watu wetu ni wapi? Ni wake zetu na watoto wetu. Tuokoe na kitu gani? Nara, na moto wa Jahannam. Allah anasema waquduha nnasu walhijara, moto huo moto wa Jahannam kuni zake ni watu na mawe. Waquduha nnasu walhijara alaiha malaikatun ghiladhun shidad, moto huo walinzi wake ni malaika wenye nguvu wakali. La yaasuna Allaha ma amarahum, hawamuasi Allah kwa yale walioamrishwa. Wayafaaluna ma yu'marun, na wanafanya yale yote walioamrishwa. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Hii ni aya tunaisoma lakini hatuizingatii. Aya hii tunaisoma lakini ndani yake kuna ujumbe mzito ambao kila Muislamu anatakiwa ujumbe huo ufanyie kazi. Ndugu Waislamu, tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya wake zetu, tumuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya watoto wetu, tumuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wale wote ambao wako chini yetu wanatutegemea. Ndugu Waislamu, wallahi jambo hili ni zito, jambo hili ni kubwa kabisa, lakini tunaona kwamba ni jambo la kawaida tu, tunaona ni jambo la kawaida. Ndugu Waislamu, wallahi tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, hakika familia bora, familia bora yenye furaha ni ile ambayo inafuata amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni ile familia ambayo inajiepusha na makatazo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutambue kwamba familia bora inahitaji juhudi ya kweli, inahitaji juhudi ya kweli na taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie familia zetu ziwe familia bora, familia ambazo zenye kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, familia ambazo zenye kumjua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, familia ambazo zenye kufuata amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala na mafundisho aliyokuja nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ili tuweze kupata salama katika maisha ya dunia na katika maisha ya akhira. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni siku Ambayo mtarejeshwa ndani yake, mtarejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kisha kila nafsi italipwa kile ambacho imekichuma. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun, hakuna yoyote atakayedhulumiwa. Ndugu Islam, tumche Allah subhanahu wa ta'ala, tumwogope Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wala tad'a fina wala ma'na wala min bainina shaqiyan wala mahruma. Allahumma la tad'a lana fi maqamina hadha dhanban illa ghafarta wala hamman illa farajta wala daynan illa qadayta wala maridan illa shafaita wala asiran illa yassarta wala madhluman illa nasarta wala waladan illa aslahtahu wa rabaita wala waladan illa aslahtahu wa rabaita wala waladan illa aslahtahu wa rabaita wala hajatan min hawaiji dunya wal akhirah illa qadaytaha wa yassartaha biyusrin minka wa afiya birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim walhamdulillahi rabbil alamin.